Mtazamaji unafuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47KE, @PaulKirobi. Tuandamane hadi tamati. Rais William Ruto amehakikishia wananchi kwamba makubaliano ya ushirikiano wa afya kati ya Kenya na Marekani hayatakiuka haki za Wakenya wala kuikandamiza nchi. Akiongea wakati wa mkutano wa 12 wa serikali ya kitaifa na za kaunti uliofanyika Ikulu jijini Nairobi, Rais William Ruto amesema kuwa makubaliano hayo yamejengwa katika misingi imara ya kisheria na yanayoongozwa na dhana ya maslahi ya wananchi.
Rais Ruto amesema kuwa makubaliano hayo hayatadhuru haki za Wakenya, haswa haki za data za afya. Amesisitiza kwamba ofisi ya mwanasheria mkuu ilipitia makubaliano hayo kwa makini na kuhakikisha yanaongozwa kisheria.
That agreement was a request by the government of Kenya. I have seen some comments whether we are contracting more debt, just to assure the nation that this is not a loan facility.
Rais ameonya dhidi ya upotoshaji unaofanywa na mashirika yaliyonufaika awali kwa kuwa wakala wa miradi ya afya iliyofadhiliwa na Marekani, akieleza kwamba serikali ya Marekani ndiyo iliyoamua kuacha kufadhili mashirika na badala yake kupeleka rasilimali moja kwa moja serikalini.
The government of the United States themselves, they made a decision that they don't want to give their money to NGOs. They want to give their money to government. It is not our decision. It is their decision. So if anybody is annoyed in between here, they should take their anger to another place. They should not bring it to us.
Rais Ruto ametangazia kuwa Marekani itasaidia sekta ya afya ya Kenya kwa zaidi ya dola bilioni 1.6, takriban shilingi bilioni 208 za Kenya katika miaka 5 ijayo, huku akisisitiza kwamba huu si mkopo mbali ni msaada wa moja kwa moja.
We have the requisite institutions and we have the requisite human capital with the capacity to undertake any negotiation.
Ruto pia amesema kuwa mazungumzo ya makubaliano ya biashara na Marekani yamefikia hatua za mwisho na Kenya inaweza kuwa nchi ya kwanza Afrika kukamilisha makubaliano kama hayo.
Many would want to ask, what is their interest in our country? Every country has their own interests. We have interests as a nation. Others have theirs.
Haya yanajiri wakati seneta wa Busia Okiya Omtatah amefikisha kesi mahakamani akipinga makubaliano ya afya kati ya Kenya na Marekani yenye thamani ya shilingi bilioni 208, akisema kwamba yanakiuka masharti na katiba kuhusu ushirikishwaji wa umma. Makubaliano ya ushirikiano wa afya kati ya Kenya na Marekani yameibua matumaini makubwa ya kuimarisha sekta ya afya nchini, huku pia yakizua mjadala mkali kuhusu uwazi na ushirikishwaji wa wananchi.